Mtazamaji, jina langu naitwa Malenga Lugo. Katika pitepite zangu nimepata mmoja wa mabalozi wakuu wa chama cha PAA wa Baha Jumwa Movement, ambapo bila shaka niko naye hapa, ataweza kujitambulisha, alafu nitakuwa namuuliza mawili matatu.
Kuu kabisa kabisa kabisa. Naam, nashukuru kaka.
Hujambo? Labda tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina najulikana kama Coaches aka Baba Mlezi kutoka Sabasaba pale Takaungu kabisa, pale nyumbani, mzaliwa pale.
Tukizungumza kuhusu Mama Aisha Jumwa, tunamzungumzia nani? Baha Jumwa ni nani?
Kaka, kwanza nikielezea ama nikizungumzia kuhusu Baha Jumwa, ninazungumza mama mmoja mkakamavu, ninazungumza mama mmoja ambaye ni mama mwenye kujua umaskini unatoka wapi na unaanza wapi. Nikizungumzia Aisha Jumwa, ni mama ambaye kusema kweli Aisha Jumwa mimi sasa kumjua mahali alipofika kwa sasa. So ninapozungumzia Aisha Jumwa, unazungumzia kiongozi ambaye anajali maslahi ya wananchi, na hakuwa kiongozi tu kwa sababu hakuwa mamlaka. Yule dada amekuwa kiongozi hata kule mtaani, amekuwa akijali sana wamama, vijana, madada na makaka na kwa wazee. Kwa hivyo Aisha Jumwa namjua kama mtu mkakamavu, mtu mpole. Siasa ni lazima utumie hekima, kwa sababu unataka kukomboa wananchi wako, unataka kukomboa yani wale ambao wanapitia hujuma na mateso ya kukosa uongozi bora. Na ukumbuke siasa ni ufanye huduma kuhudumia wale wananchi ambao walikuweka pale kwa sababu wanahitaji maendeleo moja, mbili, tatu. Kwa hivyo huyu mama ni mkakamavu. Aisha Jumwa hana kibavu, bali Aisha Jumwa anatumia ile nguvu ya kwamba mimi ninapotumia hapa, anatumia kwa hekima ya heshima na taadhima kuu kupata kujua kwamba ninapofanya hivi ama ninapozungumza hivi, wale ninaowapigania watapata kukomboka vipi. Sasa kwa mtu asiyeelewa, nataka kuambia kwamba yule mama hana kibavu.
Labda ni kitu gani ambacho unaona kwamba uongozi wa sasa haujakifanya kwa wananchi ambacho unaona kwamba Mama Aisha Jumwa akiingia atakipatia the first priority?
Kitu ambacho naona kwa sasa bado hakijakamilishwa ama hakijafanywa na uongozi uliopo kwa sasa ni mambo ya afya, alafu maji kuwa ni janga ambalo mpaka sasa mwana Kilifi amepata tabu sana kwa hili janga hili. Tatu, mambo ya elimu imekosa kupewa kipaumbele. So kiongozi mwenye leti kama angekuwa ameachiliwa huru, labda ingekuwa kuna ABCD. Kwa hivyo mimi na imani kabisa uongozi ambao uko kwa sasa umekosa kutilia maanani hili janga la maji na hii mambo ya elimu, na naamini kabisa Aisha Jumwa ama Baha Jumwa atakapoingia na kuchukua hatua ya uongozi mnamo mwaka 2027, haya mambo atayatatua na tutayazika, atayazika katika kaburi la sahau.
Lasa ground inasemaje ya Kilifi?
Ground ni Baha Jumwa, kwani utasema uongo? Na hata sasa hii mahali tulipo tuseme wacha tupige hatua mbili tatu, utasikia Baha Jumwa. Kwa hivyo ground, kusema kweli, mama ameishika Baha Jumwa na tunamwombea Mwenyezi Mungu vile alivyoishika azidi kuishika zaidi na zaidi. Itakapofika wakati huo watu washangae kwa nini Baha Jumwa ilikuwa inaimbwa. Ilikuwa inaimbwa kwa sababu zake. Ground ni Baha Jumwa, hakuna lingine.
Asante sana. Wanasema Bahiye.
Baha Jumwa, Baha Jumwa na Shadima, Baha Jumwa jomu jenye mana na Shadima anaviweza ule mama.